Hilo nalo sina nalo uhakika, lakini kitu kenye mimi najua, tulitumia muda wetu vizuri sana.
Kiukweli Paul, mimi nimeshachoka, na pia isitoshe sioni tena thamani ya mapenzi katika maisha yangu.
Unajua si kawaida kwake Kate kutoweka au kukuacha tu bila sababu ya msingi.
Mara ya kwanza alikuwa chaguo lako, tena mwanaume zaidi. Mbona ukaamua kutekeleza jambo hili?
Ozabi. Chibura,
Ah, kumbe wewe.
Ah,
Sasa kwa nini siniite wewe unigusaguse zetu nini hiyo?
samahani ndugu yangu. Pole kama nakukosea.
Sahani. Sahani mimi nimeacha nyumbani.
Kaka nisikilize.
Ah.
Samahani namaanisha pole, haimaanishi sahani. Sawa? Niwie radhi. Sawa.
Sahani pole. Sahani pole. Sahani pole.
Angalia, cheki, tuachane na hiyo ndugu yangu. Vipi kuhusiana na kazi yangu?
Kazi yako?
Eh.
Kazi yako nadhani iko nyumbani.
Kula.
Eh.
Kazi niliyokupea kuhusiana na mganga. Kumbuka vizuri wazo bana. Eh?
Ah, mganga. Ah, umesema mganga?
Mganga, kazi niliyokupea kuhusiana na mganga.
Mganga usijali. Kama mganga. Mganga ushapata. Mganga, mganga. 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 Mganga.
Kaka, nataka unifanyie kazi. Sawa. Nataka nitafutie mtu yoyote anaweza cheza pati ya mganga ama kuigiza pati ya mganga vizuri.
Ah, mganga.
Ya mganga tu.
Mganga tu. Ah, hiyo pati hata mimi naweza hiyo.
Anchezee pati ya mganga.
Naweza. Si ni tu. Tenge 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 tenge.
Kaka tulia.
Eh.
Simaanishi kucheza muziki. Sijui kama nielewa.
Eh.
Muigizaji, mcheza filamu kama wale wa Tanzania. Washapata wale wa Tanzania wale wajipaka paka viponda ponda vya black black.
Oh. Tanzania.
Ehe.
Uko nyumbani uko Tanzania hapa.
Sasa sikiza. Sisi Nataka niwakopi kidogo. Sawa, mimi nataka niwakopi kidogo. Maana sio mimi ni Mombasa. Tuko wapi hapa?
Mombasa.
Sasa huko ni kwenu Tanzania. Sasa hapa niko Mombasa. Sasa nataka mtu yote anaweza cheza filamu yani akaigiza ile design yani kama kuroga watu hivi. Nini ndugu yangu? Si maanishi kuroga kweli. Eh? Ni uigizaji hakuna kitu cha kweli ndugu yangu. Sawa? Eh? Kupeana peana madawa zile hazisaidii, si za kweli. Sasa ndio nataka utatafutia mtu bana wa kuigiza, mganga mganga hivi yani.
Mganga tu.
Mganga tu ndugu yangu.
Mganga
Kumbe fulusi. Sio ungesema zamani ndugu yangu.
azingatiwa maokoto.
Hata usijali. Tupatie chako. Hiyo nadhani ya kufaa ya kutosha. Ah, hii achana nayo. Hiyo ni yako. Eh.
Mganga tu.
Ganga tu yani.
Yaani kuhusu mganga
Yaani anichezee tu, yani ile yani anifanyie kazi yangu nzuri.
2% 100% ushapata mganga.
Eh.
Sasa si mganga tu.
Mganga tu.
Ah, usijali. Mganga.
Eh.
Mganga.
Unifanyie kazi yangu ipasavyo ndugu yangu.
Hiyo ya kutosha.
Eh.
Oh. Mganga, naangalia mganga.
Ndo nini hiyo sasa?
Mganga. Shika.
Mbona sikuelewi?
Mganga.
Mganga?
Mganga.
Ah, Wazobeli vipi?
Mganga.
Wazo. Wazobeli? Sasa mganga kivipi? Oh. Kumbe namba. Sasa nimpigie kidogo.
Hivi Paul, nikuulize, yaani ulikosa watu kabisa hapa Superstarz mpaka yani ukaona uchukue Wazo aje akufanyie kazi?
Unajua? Najua kuwa Wazobeli akili yake si timamu. Sawa, na pia ni kijana mkorofi. Lakini wewe niamini. Wewe niamini tu. Niko sure kazi yetu itatimia sawa.
Mm. Sawa, acha tuone itakuwaje.
Unajua? Labda nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Kupenda unachokitenda sio sawa na kutenda unachokipenda. Bali huwa ni bora zaidi kutenda unachokipenda.
Sawa,
Sijui kama unielewa.
na venye hata sikuelewa wamaanishaje kusema hivyo.
Basi haina budi tafakari haya. Na hakika ipo siku utanielewa.
Sawa. I am sorry my love.
It's okay. But mbona sasa umechukua uamuzi wa aina kama huu?
Najua uamuzi niliofanya si mzuri hata kidogo, ila
Ila nini? Ila nini mpenzi wangu Kate?
I don't know what to do.
Ni sawa. But sina budi kukubaliana na uamuzi ulioamua kuchukua. Ila fahamu ya kwamba Kate, mimi nakupenda sana tena sana. Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
Dani. Dani.
Umenishtua wewe Paul. Wewe
Kaka. Mbona nikana kwamba sikuelewi?
unielewi? Unielewi kivipi?
Unajua kwamba juzi tuliagana kumaliza mchongo wetu ile siku. Sasa vipi kulikoni mpaka sasa hivi mtu wangu?
Ah, kweli. Samahani Paul. Hata nikafilika kamwe.
Okay, ni sawa, tuachane nayo ndugu yangu. Alafu tena bado kijana mdogo sana. Isifikie hatua yako kujivika mambo chungu nzima kichwani mwako. Sawa, wewe fanya tuondoke ndugu yangu.
Sawa, inabidi tuadili, hata muda wenyewe pia uwayoyoma. Subiri kidogo mfunge mlango basi.
Pastika basi.
Hapo. Mwenyewe usumbua kweli.
Sumbua tukawa venye mawazo ya kimwili mwako asubuhi.
Ah, twende.
Unajua kuwa Dana na jambo lolote la kunifurahisha nafsi yangu.
Sasa muda wote mlikuwa pamoja, alikuwa karibia na muda wako awali.
Hilo nalo sina nalo uhakika. Lakini kitu kenye mimi najua, tulitumia muda wetu vizuri sana. Lakini sasa hivi mimi sioni kama mwanaume bora kwangu.
Mara ya kwanza alikuwa chaguo lako, tena mwanaume saini kwa wewe. Mbona ukaamua kutekeleza jambo hilo?
Huo nao ni uamuzi wangu. Naona ni bora kulitekeleza.
Pia la wenzio.
Mimi alinihusu.
Haya, sawa, sema kitu.
Kaka, mbona nikana kwamba kuna tashwishi fulani?
Hata mimi mwenyewe pia sielewi Paul. Maana ni ghafla mno sana kitu kuchukua uamuzi kama huu. Jambo ambalo kwamba hata mimi mwenyewe halijaniridhisha.
Lakini kaka, hapa kuna uwezekano kuna kitu lililofichika.
Wajaribu kumaanisha nini Paul?
Unajua, si kawaida kwake Kate kutoweka au kukuacha tu bila sababu ya msingi. Hapa pengine kuna mkono wa mtu umetumika. Alafu kaka, haya ni mapenzi. Yasikufanye ulie au ujawe na mawazo chungu nzima. Nina uhakika ipo siku utapata mwandani wako.
Paul, sidhani. Maana pia wafahamu fika kwamba Kate ni mwanamke ninayempenda katika maisha yangu. Na siwezi pata mwanamke mwingine zaidi ya Kate. Kate ni mwanamke wa pekee katika maisha yangu. Na wewe mwenyewe wafahamu ya kwamba nampenda kwa dhati.
Ni wewe tena?
Samahani mkuu. Ile dawa ulionipa mbona imesha makali namna hii? Tena imesha makali mapema sana mno.
Kijana, kila dawa huwa na masharti yake, na kuna uwezekano labda umekosea masharti.
Mkuu.
Ndio.
Mkuu. Kiukweli masharti yote ulioniagiza mimi nifanye mbona nimeyatekeleza kisawasawa?
Shika hii, shika, usiogope. Haya, waambie mizimu shida yako tena.
Nishamaliza mkuu.
Leta. Sawa kabisa, ni sawa kabisa. Wazo lako wamesema watalishughulikia.
Nafurahi mkuu kusikia hivyo. Inapaswa mulishughulikie tena ipasavyo. Maana kiukweli yule msichana mimi nampenda sana mkuu. Naweza kwenda mkuu?
Omasaba,
Comment ça va mkuu?
Ah, unaweza kwenda. Oh, zambi. Oh, zambi. Chibura, ochambete konjebera. Chibura.
Kaka, hufai kukata tamaa. Wewe mpe muda. Nina uhakika mtarudiana.
Paul, kiukweli nimejaribu lakini vimeshindikana. Na pia isitoshe, Kate ni mwanadada ambaye kwamba nilikuwa nikimpenda sana katika maisha yangu.
Sawa. Ila jua kitu kimoja. Muda mwingine mapenzi huwa ni mazuri sana. Na pia isitoshe, muda mwingine huwa ni machungu. Na kama wewe gwiji, dereva katika mapenzi, eh? Hufai kukubali mapenzi ya kuendesha ndugu yangu. Sijui kama nielewa.
Kiukweli Paul, mimi nimeshachoka. Na pia isitoshe, sioni tena thamani ya mapenzi katika maisha yangu.
Bado mapema sana. Alafu pia wewe bado kijana mdogo. Haya ni maisha, ni mambo ya dunia. Ipo siku yatapita.
Ikiwa yatapita, basi kwangu mimi ndio yameshasimama. Nasikiliza Paul, hebu tuachane na hii mada. Hebu tuongelee kuhusu vitu vingine. Vipi lakini nyumbani jamaa wote wazima, sio?
Wazima tu nashukuru.
Sawa bwana. Kate. Kate.
Mwambie sina haja kuongea naye.
Kaka, kama ulivyosikia amesema hana haja ya kuongea naye.
Bro, usiniambie umezama katika mapenzi.
Wewe acha. Nitakuelezea tukifika nyumbani. Twende.
Mapenzi matamu ila chunga kaka.
Yaani nashukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Hata usiwe na wasiwasi, maana hiyo kazi nilifanya ni kidogo sana. Jambo kubwa ni wewe tu mkupongeze, maana ni kazi ngumu kumshawishi mtu na kuelewa.
Hapo napo ni kweli. Lakini kwa yote inapaswa tujipongeze sote. Maana tuling'ang'amulia ipasavyo. Au sio?
Kweli?
Kwa vizuri lakini.
Niaje?
Karibu.
Alafu nakushukuru sana mganga. Wewe ni mganga mwingine hodari sana. Asante kwa kazi yako uliyofanya.
Ah, mimi nashukuru.
Alafu majamaa, ile inapaswa sasa hivi tutafute kibeberu fulani. Kiadhibu. Kibeberu.